Si ndo hizi message unamwambia Misa, I can't mind losing our angel.
Si wewe ndio unanunuanga, si wewe ndio unanunulianga mtoto.
Mtoto wetu si malaika. Mtoto wetu si malaika, like seriously. Then no, after all, this is how to repay me.
Ni aje mzito? Dakika moja tu nikuulize kitu. Sijui kama tunajuana from somewhere. Sasa ni sina ubaya. Mami usishtuke sana, mimi si mwizi. Na record. Nilikuwa nafanya project fulani hapa. Na tunaweza ongea dakika moja hapa. Kiti situfanyaje? Anyway, after ulisoma UI?
Eh?
Kama I'm confusing you na mtu.
Ah, mimi nilikuwa na mtu labda niambie.
Umesoma UI? Basi for real you look alike na someone, but sina ubaya sana.
Watu fanana.
Either way hata naweza kuambia part of hii project naweza support, sina ubaya. Niona sura kama hii.
No, not really.
Personally, mimi sijaiona.
Hamko fan of TikTok?
Tuko, unajua TikTok is iko na vitu mingi.
Kwa hizo mingi kuna ile lazima hata watu wenye wanatenda dhambi ni wengi, lakini kuna yule mtu dhambi yake ina stand out, lazima ajulikane. Hamjaona sura kama hii, shingo refu hivi, kijana mkonde kama mimi?
No, personally no.
I'm a content creator. I can show you what I'm. Huwa naogopaka kusimama hapo juu saa zingine kuna some cars zikujanga at a high speed na sitaki kuwa mess sana. I wouldn't be glad nduthi ikikugonga kwa barabara.
Sure.
That is why niko very skeptical kusimama hapo because unajua accident ikisha happen kuexplain ni ngumu.
Yeah.
Kisha lose mguu hata mtu akicompensate
Haitarudisha hiyo.
haitarudisha mguu, si ndio? Whether it was on the wrong or right, haisaidii that time. This is what I do. Mnaweza angalia kama umesikia jina kama hii. Shika. You've heard of such a name?
Comrade Food.
COMRADES FLAVOUR. Ai, yenyewe sijulikani. Hadi sijulikani hometown.
Aki personally mimi kwanza I guess I'm interacting with you for the first time.
Hometown.
Hiyo ni TikTok ama ni YouTube?
Hii ni YouTube.
Oh,
Hometown.
YouTube.
Hamnijui
niki
I know.
hometown jamani. Ai,
ni kitambo sana nikiingia YouTube.
lakini mnanimaliza sana. Nyinyi sasa imagine nikienda huko nje wananijua, lakini kwangu hata ni aibu sana sijulikani.
Hiyo inakuwa pia.
Okay, pia siwezi walaumu sana. Let me also say that tunaelewa, unajua watu wana watch vitu different and there is so many things happening.
Sure.
So hiyo siwezi walaumu.
Yeah, exactly.
My main agenda hata kuja, I'm doing my day one tour in Nairobi and I'm quite blessed kukua kwa hii street yenu. Vile tunaongea nimetoka tu Kisumu jana. We are trying to create awareness, si hufanya family content and we majorly deal in creating awareness, one on HIV and AIDS, and secondly on a single parenthood because kuna high rise siku hizi the single parenthood. Very sure you have such friends, you mmeona watu wanapitia and it's not a very happy moment, especially mtoto akireziwa when they have opportunity to enjoy both love from the dad and mom, unapata iko separate.
Sure. Mm-hmm. Yeah.
Then hizo vitu zina let a lot of trauma kwa mtoto in future, ana end up ku pick a very risky and wanakuanga very dangerous in society at times, si ni ukweli? So tunajaribu kueducate watu because kuna hata zile unwanted pregnancies zenye zina happeningi tu. Umeenda sherehe, umekunywa pombe, umepata mimba, hujui baba ni nani, hujui mama ni nani.
Umejisahau. Yeah.
Saizi vile tunaongea kuna high rise of HIV. Just within one year watu wameongezeka by 17% from 16,000 to 19,000. Watu 19,000 si watu wachache hapa Nairobi.
Mm.
You already can make you an MP in a certain constituency. Na hawa watu wako among us. Hatusemi ni dhambi kuwa nayo juu kuna wenye wamepata through other means. Pia si vizuri kuispread intentionally kwa wengine, si ni ukweli?
Yeah, yeah, yeah.
It is a very danger na tumenotice especially for married couple.
Umejuanga.
Are you guys married ama girlfriend, boyfriend?
You're married.
Married, married.
Yeah.
Do you have kids together?
Mm-hmm.
Nikijua kids wangapi?
Mmoja.
Oh, kid.
Yeah, it's
Oh, so kama nyinyi for instance, I've been asking most married people, not a very sure, niko sure the same mistake hata nyinyi kwenu. Most married people don't carry tests because of trust. When last did you do HIV test?
tukifanya harusi.
Unaona hiyo hii ilikuwa siku gani?
It was long time ago.
Si unaona sasa ni kitambo.
Yeah.
Na una assume mzee ni mzuri, mzee pia una assume mama ni mzuri.
Kabisa, kabisa.
Kwa sawa.
Of which hata mtu akikuja uambie unagongewa madamu huwezi kubali.
Ah, never, never, never.
Mtu anasema hapana, hiyo ni uongo, huyu ni mzuri.
Kuna vitu huwezi amini.
The same way ukiambia bwanako labda anakukana huwezi.
Ah, siwezi kubali.
Okay, it's normal but it's also human nature because at the end of the day watu kosea. Si intentional, zingine pia ni intentional.
Kuna vitu, kuna wanasemanga secret zingine hata wanawake wanasema ingine ili tuende nao kwa grave.
Ni Kenya kaburi.
Ni ya kaburi because you don't know your partner ataisema.
Kufa sikuwa nayo.
Hapana.
You don't know how atarespond, especially ukimwambia hiyo kitu.
Mm-hmm. Sure.
So napatanga some things you keep it, which we don't encourage, but they happen.
So you have to keep it for yourself, yeah.
That is how nature has it. Because saizi mama aende pale amisbehave, maybe alienda this women sijui chama kidogo, amepata jamaa fulani sijui wapi amemconfuse, hata kuja kukwambia lakini nilimisbehave. One night stand, they don't talk about it. Si ni kweli? Na that's how people get AIDS pia. Because ni ngumu aanze kukwambia let's start using protection. Utamuuliza mbona, why, what is happening, is
How? How? How?
Why now?
there something you're not telling me, why now?
Why now?
Hata it makes sense.
Si ndio?
Eh,
So hizo ndo vitu awareness we are trying to create because AIDS iko na ina happen sana, na tukitake carelessly we are raising orphans, na we wouldn't wish for that, especially death yenye you see coming.
sana.
Excuse.
Sorry.
So saizi hata tulikuwa na challenge hiyo ndio inatutembeza.
Mm-hmm.
Unajua hatuwezi kuja huku na tutembee mkono mtupu, hatuwezi alikwa huku na tutembee hivyo, na siwezi wasimamisha hivi na niwache hivyo pia.
Good.
Lazima pia tuambie, apart from kuombaomba hizi subscription, unasaidia maraia aje? Easter is kesho kutwa, holiday is long
Mm. Mm-hmm. Yeah, by the way.
and holiday long. Easter inakwanga family days. Hiyo si time ya ku fake job things nini, si time ya ku stay close and tight with your families. Ni kweli. Tulikaa chini tukasema as subscribers, I asked my subscribers because wako wengi, wako 510,000 size.
Wow, congratulations.
And what is best for our people, because we meet people wenye wanatu support. Why can't we pick one straightforward family to act as an example to the rest? We give them a treat. Which treat is good? Tukawauliza. Time ya Valentines walisema tupelekane out. Yenye tulipelekana out Mombasa. Tukasema out ishapita, Valentines imepita. Saizi family moja, because Easter pia watoto you have to include them. Mwezi acha watoto. Ni kitu mnakula kwa nyumba boma, you create that bond.
Yeah.
Wakasema tutafute hata mbuzi moja nono.
Yeah.
Monday, Friday to Monday ni long. Wanaweza kula, wako na marafiki, wako na mafamilia zingine wanaweza alika. Wakasema mbuzi, mimi nikasema siwezi kataa because ni wao wana sponsor. Tukasema acha tulete hii challenge ya mbuzi. Hii mbuzi tumekuwa tukiitembeza, imetembea Mombasa imekosa watu, imeenda Nakuru ikakosa watu, imekuwa Kisumu hadi jana imekosa watu, imepanda gari iko Nairobi vile tunaongea.
Mm-hmm. Imeletwa Nairobi.
Nimepata
Sijui kama itapata watu ama itakosa.
Nairobi.
Hiyo ni yetu. Hiyo ni yetu.
Na kila mtu nikikutana na wao wanasema ni yetu, ni yetu, ni yetu, until sasa waambie what is the catch ama what is the chase. Hii ni the chase, the catch ni mbuzi.
Yeah.
What is the chase? Hiyo ndio important sana.
So what is it?
Chase, chase ni tunatafuta boma moja straightforward. Hauna mpango wa kando, hauna mpango wa kando. Hizo ni double tick. Tuongee mbuzi na tutajuaje hauna? Utaturuhusu tu tuangalie hii
Simo.
na tuangalie hii mbele ya kamera, watu wajue ni hii familia tunaongelelea, wasiseme ni ndugu yangu nilipatia mbuzi nikasema ati oh, tulipanga na wewe ukuli mbuzi unichinjie nusu nusu, ndio watu wadhani wewe ni mzuri.
Mm-hmm.
Yeah.
Hiyo ni wewe na mama tu ndio mnajua, kama mnajua simu zenu na ukora zenu. Unajua ukora zingine wewe ndio unajua pale ushaimpata.
Unajifichia kwa simu.
Yeah. Mm.
Eh,
Unaweza kubali simu yako iangaliwe mbele ya bwana?
very, very frankly. Because I've got nothing to hide. Yangu nawapatia.
Ukishaongea hivyo unaweka kando. Unaweza kubali yako iangaliwe?
Unajua sio shida.
Unaleta tu unaweka kando na wapanga. Umesema mbuzi inabaki Nairobi.
Mbuzi tunabaki nayo.
Mbuzi ilianza safari Nairobi, naambiwa na watu wa Nairobi tabaki papa hapa.
Inabaki tu hapa.
Simama tu hii side mzee. Ndio sasa nikikuonyesha vitu za mama unaona hii side, nikikuonyesha ya mzee unaona hii side. Kuja tu nyuma tu, mimi siwezi taka upate hata accident. Ati sijui gari imekugonga sahii, utaki mtoto abaki hivyo bila baba bana. It's a very painful thing, especially if you could avoid it, si ndio?
Yes, serioso. God forbid, God forbid.
How many years down the line sahii?
In marriage? Four.
Four.
Yeah.
Hey. Congrats bana. Hey. Is it, hebu niwaulize na mtuambie ukweli. Nasikia watu wengi in most interviews I hear many people especially wenye wametoka marriage I don't know if they are the bitter one ama nini. Wanasema marriage inabamba tu mafala. How true is that statement?
Hakuna kitu kaa hiyo. It depends. Marriage si ya mafala. Mkianza, if you guys know whatever you are chasing after, there's no giving up katikati. You just go for it and you
Today you are married. Mzee by bahati mbaya amisbehave. Will you forgive him? Amelala na mtu nje.
No, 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 because that wasn't the agreement. Hatukuwa tumekubaliana hivyo.
Unajua at the end of the day, sisemi ama acha
That was breaking the vows.
Yeah, not mistake.
niulize vice versa. Mama misbehave. Maybe walienda retreat ya kina mama huko Naivasha. Yule jamaa wa kwaya akapita na yeye. Can you forgive her?
Ah, hiyo ndo naita ati mistake limit. Ushafika hapo.
Na sasa tunaangalia current generation because I'm doing research sana very detailed. Karibu kila mtu ni msherati. How will we end up having a perfect family kama hatuna forgiveness?
You can forgive other mistakes but not cheating.
Cheating is a no-go zone.
Cheating is a no-go zone.
What if you
Because why should you cheat in the first place?
What if he was planning to but kanyimwa?
Ai, hapana. What don't I offer?
Unajua wanasemanga hata kama kuku ni tamu, saa zingine unaweza yapaka mboga.
Hakuna haja ya hiyo. Basi ungechukua kuku na mboga when settling down.
Would you have allowed?
It will have been ngumu. Roho ni moja, hakuna kugawanyisha. Unapatia mtu mmoja peke yake.
Mmoja is enough.
One is enough. No need for separation. Ati unagawiwa.
Is it?
No, no, no.
Saizi you are 4 years. Ni kitu unachoka sana ma is it a good thing? Has it changed you as a man?
Zamani it has changed me a lot. Yeah, imenibadilisha sana. Nasema transformed from a child to a man. Juu amenifunza vitu mingi pia ya familia yenye hata singejua.
Can you encourage someone like me mwenye sina mtu? Nijaribu kama ni ngumu bana, mniambie ukweli, msiseme hii kitu ndio ni suffer na nyinyi.
Si rahisi.
Unajua watu wameoa pia wanatudanganyanga, ndio hata sisi tusuffer kama wao.
It's not very easy. Si rahisi, lakini nataka kuvumilia pia na communication kidogo. Sometimes mama anaamka na mood zake, zamani inabidi unacholea tu juu huwezi bishana. So lazima ukuwe na commitment pia, communication ikuwe openly, yaani ikuwe hakuna kitu namficha na hakuna kitu anakuficha yeye. Yeah.
Amen. Ni advice tu na usinidanganye. Mimi sina ubaya. Nyinyi mnapendana.
Si tunapenda.
Hii marriage ni is it something unaweza ni advice nijaribu? Juu naona watu wameoana vile wanabebana ufala huku nje. Nafikirianga niongeze 10 more years ya kuwa single.
Ai, hapana, utakuta wazuri wameshaisha.
Hmm?
Me, what I would advise you, ukipata, unajua there's that special thing about special someone yenye una trace, you just pick someone out of thousands of millions of people.
Time nayo inaenda.
Ukifind that special thing yenye una feel like it's occupying your heart, just go for it. Hiyo kitu itaishi yani, alafu you guys just commit yourself to each other, you be free with each other, you trust each other. I guess you'll be a perfect relationship. Mta create that relationship. Na inaambiangwa marry your best friend.
Ah, mimi siwezi marry my best friend hata si mzuri.
You first, si ati lazima ikuwe ni best friend. Unajua kuna best friend homie, kuna best friend wa campus, kuna best friend na bado mkijuana first you be friends, ndo that friendship feelings zitaanza kudevelop and then you guys
Can a man and a woman have be friends too without kwamba pale nimetoka culture yangu wanasema a man and a woman can never be best friends.
It happens.
Do you have a male best friend?
No, venye niliingianga kwa ndoa nilichora hizo mambo zote.
You are cut off kabisa.
Yeah, I cut off.
Was he your friend before he became your husband?
Mm-hmm.
Mlipatana wapi?
Tulipatana campus.
Au mlianza campus?
Yeah, Machakos University.
Oh, huko Ukambani.
Yeah.
Hey, congrats. Uka maintain mpaka ukatoka na yeye, ukatoka na degree mbili.
Kwa na degree mbili.
Hapo campus
Aliniweka matunda before nitoke, so tuka Yeah, nilipata mimba nikiwa third year.
ulipata mimba na campus? Which year? Third year.
Yeah, tulikuwa the same year but doing different courses. After kupata mimba nikadefer, sasa ile time yenye alikuwa anaenda kugraduate ndo mi nikapata mtoi, so I had to defer, mi nikagraduate the other year.
But ulimaliza.
But nilimaliza lakini Ah, no, no, no.
I hope au blame ati alikuharibia future. I've heard some women saying
Because even after all that alistand na mimi na hakuniacha. Bado tuko pamoja up to now and he's so supportive actually.
So huko campus mlikuwa badala msome mnapatiana tu mimba.
Ili happen. I guess ni God tu alikuwa ameamua tutapatania campus. Ni njia za kupatanisha. You come all the way from Kiambu and the other person from Kisii and then tupatane Machakos.
Wow.
It's fun.
And you love it.
I love it. I love it
Do you ever take your time to appreciate your husband?
so much because he chose me out of so many.
Hebu mwambie maneno matamu hata sisikii.
Baby, I love you so much.
I love you.
Thank you for being my person. Thank you for loving me. Thank you for choosing me. And thank you for giving me what I couldn't find in so many of them. And thank you for making me your woman. I don't take it for granted. I just want to tell you thank you for everything. Words can't express. Thank you for everything.
I love
I love you so much.
Hey. Hey, hey, hey. Hey, bro, ukigongewa si unaweza lia kwa choo.
Ah, mbaya sana.
Hey.
Ah, mbaya sana.
Hii si umeisha, yani ile hatuwezi bonga.
Hata siwezi ongea.
Lakini have you ever had issues za kushukiana, infidelity thing, vitu kama hizo?
No.
Everything has been smooth.
Kabisa.
Mimi nasikianga ndoa bila mashida ni those are people don't love each other.
Kila kitu imekuwa sawa. But shida zikosangi. But sir, if you're open to each other, mtaweza kuzisahau.
Sitaki kuwa waste time. Tuende direct to Mbuzi, ladies and gentlemen, tuko Nairobi.
Iletwe.
Right from Kisumu. Meanwhile, if you're watching this video, comment. Where do you want to see us next? Makueni, Meru, Nyeri, Murang'a, Tharaka Nithi. Choose one of the four. Which one would you choose?
Meru.
Why Meru?
I have a friend of mine kwa ningependa msanitize hizo.
What? Ako na mzee?
Yeah, he has a boyfriend too.
Ni mkora.
Ah,
Wewe unajuaje kama ni mkora?
because she's my friend.
Which county would you choose of the four?
Rudia Kisumu tena.
Makueni, Tharaka Nithi, Meru, Nyeri, Murang'a.
Murang'a. I choose Murang'a.
Mbona Murang'a?
Murang'a nimeona Wameru sana. Nimeona wana cheat sana hao watu. Rudia huko huko kuna huko.
So niende Murang'a.
Enda Murang'a. Eh.
Guys, bado narudia hapo Makueni, Nyeri, Murang'a, Meru, Machakos, Tharaka Nithi. Nimeongeza mbili mbili kwa kila region. So tell us one, where do you want to see us next? You are going to see us anytime, any day. Meanwhile, continue subscribing. Road to 1 million subscribers. Confirm from your gadget, confirm from anywhere. And just to remind you, AIDS is real. This do happen. Kindly take a test. Don't assume. The person you trust is not your relative. It could happen to you or to anyone, any day, anytime. Tusonge kazi. Nipe password yako mami. Msiwatensishe ni kama mko na AIDS.
Fingerprint.
Nyinyi hamuna AIDS. Mama, ama mna test.
Ah,
Sasa nikishaanza na hii, hiyo inaweza tulia kidogo. So we nishikie hii simu yangu. Hiyo ni mic yangu bado, hii bado ni mic. Hizi ni mic yenye hakuna excuse ati ni mic haikukua. Cha tuanze na ra, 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 ra. Anyone who uses this phone?
Mine.
Mm.
He has access to it.
So messages tukipata mbaya ni yeye ameandika mawewe, si ndio? Si mtu yote.
Ah, ah, ni mimi tu na yeye. Hakuna.
Sinasema ni wewe ama yeye.
Of course haiziandika message kwa simu yangu, not unless kama anani reply.
Okay.
Yeah.
Sasa tuanze mwanzo sasa. Hapa ni maneno machafu machafu tu, lazima tu, hizo ndo zinauma.
Tafuta.
Sawa. Unatuogopesha sisi, hatuogopi.
Amuogopi, hata mimi siogopi.
Yeah. Naanza na the word horny.
Horny.
Sikia umeambia wanaume wangapi uko horny?
Just him.
No results found. Mbona umwambie kwa simu na mnaongea?
Because he was away. Alikuwa ametravel.
Although hapa sioni results, so sijui kama ulimwambia kwa call ama ulimwambia kwa nini ba.
Ilikuwa kwa yes.
Okay. CUM. Did you CUM inside? No. WET. Check Vile ina rotate hivi ni iko na result. No results found. Squat. You are the first man to make me squat. Sasa mwanaume analianga.
Kwa nini?
Hey, akiona message umeandikia mtu mwingine. Si bro unaweza faint.
Mbaya sana.
Squat haiko.
Hakuna.
Usijali ukitaka kuona unaona tu. Sifichi kitu.
Babe.
FUCK natafuta zile mbaya.
Okay.
No, you see relevant. Raw. Ndo walienda wet fry. Kubash. Haiko. Raw, then abortion. Infection. Protection. STI. CD. Condom. Ndo lazima tutafute baadaye. Pesa ile bust pahali. News. Hujatuma any?
Mine is clear.
BNB. Quick. Labda mtu nikwambia send me your DIC. PUSSY. Hey, amesema ucheze.
We cheat.
Acha tuangalie love.
Hapana.
Sweet. Magani. Jaribu kuangalia. Nice. You got a game.
Ni clean.
Ah, kwa sawa, kwa sawa.
Clean like the sky.
Naona hata simu zake au she answers people she for keeps. For keeps. Mtu ako for keeps nitakwambia simsifu kwa uongo. Uko sawa mama.
Thank you.
Sasa niangalie pia mzee. Na kiti iliniambia tu on a day two before Easter kuna tu watu wataangukia. Na leo nimekuja na bidii na force. Na force hata muone hii mbuzi man, hii mbuzi hata inaweza pata malaria, imetembea sana imechoka. Yako yako yako.
Hiyo mbuzi ni yetu.
Sawa.
Sijali mami, nitakuonyesha bado. Cha kwanza niweke vitu vituko zangu. Kuna mtu tumia simu mkubwa,
Ah, simu yangu na bibi yangu
so message either ni yako ama ya bibi yako.
ama ya
Penda hivyo. Sijali hata huku tunatafuta tu honi. No results found. CUM. No results found. WET. No results found. BNB. No results found. RAW. No results found. Squat. No results found.
Nisaidie DIC. Labda ametumia mtu, no results found. PUSSY, no results found. Abortion, pregnant, V2, protection, raw, infection. Akosa anaendelea vizuri infection. Nipe was nudes. Gani sijasema kwa hii list. Love basi. Nini love. Umesave bibi ache mkubwa.
My dad.
Huh?
My dad.
Your daf.
Yeah.
Tu daf njiwa.
Njiwa.
So, watoto wa saizi unajua wako wazuri, sijui nyinyi ndio mnawaharibu.
Hapana, kuna mtu anamharibu.
Wanaanza hivi alafu wanaharibika huko mbele.
Watoto na mambo mingi.
Acha niongee kitu na madam. Mami, kiasi tu dakika moja. Tuna ubaya sisi. Sitoroki na yeye. Huyu ni for
Niko hapa, my love.
Your love, your love. Ah, kuja na hapa. Na feel hapa ndio naweza isoma vizuri hapa hata nisikie na nisumbue. Nasoma kitu kwa love. Yeah, I love you, we love you zote. Kuna msichana anaitwa Mora. Kama unamjua mimi sijui una but iko hapa. Tuanze January 8 of this year. Uliamuaje aki sioni nikikaa sana huku hizi stress zote? Bwanake akasema I think ni best ukicall Milka, at least ikitoka kwake she won't sense anything. Just tell her you want to visit her even for a week, then from there tutaona. Sema ni sawa, send me thou kwa 011 4874 blah blah blah. Hii iko na Fuliza. Bwanake akamwambia give me kitu 30 minutes. Sawa, thanks. 21st January call. 4th February nimepata 4K saizi, jishikilie nayo. Bwanake amesema Milka akiniboost tena nitapongeza.
My word.
But I appreciate, thanks so much. Hata mtu yote sawa saizi. I think hiyo mvua ndio ilikuwa inaleta homa. But sure tu ako well covered. Sitaki ku lose my angel saizi.
Hey.
Ati ni sawa. 22nd February.
Wow.
Thanks sana from both of us. We love you.
We love you.
Oni Mora.
Wait.
I love you both. 26th February. Morning. Nimepanga kila kitu plus nimeshow mam narudi in 2 weeks ku avoid maswali mob. Nishaongea na Milka amesema ana shida. Sasa ni upon you ndio usini disappoint. Nakuja either 4th ama 5th, so please just organize kila kitu na utume fare mapema. 3K ni sawa, nitajipanga jipanga nikifika Nairobi.
Tume fare mapema.
Jamaa akasema sawa sawa, that's good news, utajipanga. Walikuja hizi calls, walikuja kuongea 12 March.
Sawa.
Tunikujie na parts please, nanyesha severe sana. Naambia bwanako. Bwanako akasema sawa, nitumie details ama any tu, wakakoliana.
Wow.
20th March calls, 25th February, leta Pampers tano large. Tena wakakoliana.
Pampers tano large. Mbona muitishe Pampers in the first place? Hebu na hii namba ya Mora.
Tumie kuonyesha. Yeah. 0712.
Mora, nitumie Pampers tano large. Hey, no.
Unamjua?
Unajua hiyo Mora ni homie wake. Actually, I knew Deno out of Mora. From Mora.
Leo ni yeye.
Yeah. Can't imagine.
So ni mtu najua vizuri.
Yeah. Actually ako kwangu sahi. Ako kwetu to be precise.
Afanya nini kweli?
Alikuja cause things aren't going well. Then ever since tutoke campus, ye hata kumalizanga shule, ever since tutoke campus hatujapatana na yeye. Na sasa unaona si mi nilikujanga nikapatanga mtoi. By the time nilikuwa napata mtoi kwa around huko hivyo. And na pia yeye nilisikia alipata mtoi. Actually the same same Deno ndo aliniambia.
Ati Moraa alipata mtoi but baby daddy hajulikani cause Moraa is a long story. Wale watu wa kuogopewa. Sasa alikuja kwangu to get time to interact and akiprocess mambo fulani alikuwa anataka, cause alikuwa anataka kutoka home. Sasa lazima angekuja ni host kidogo. Unaona she's been our friend for long. Sasa lazima angekuja tumhost kidogo. Mimi kuongea na bwanangu cause ni homie akwa na shida nayo cause all of us tunajua it doesn't make sense. Ainingi walai, ainingi ainingi.
Muulize. Wewe una host wa co-wife na hujui.
Like serious?
Mimi kanai nisaidie tu na kasimu yangu. Mkuu mkuu.
Eh, mambo.
Kuja tu hapa tu tuulizane tu kwa heshima. Mami kuja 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 tu pale ulikuwa tu. Pale ulikuwa tu.
They know.
Yes, my.
What is the meaning of these chats? Zimeenda wapi?
Kwani kuna shida?
What is going on between you and Moraa?
Kuna shida?
Unaona niko calm, sitaki maneno mingi. What is going on between you and Moraa?
Mrasi ni mtu wa nyumbani.
I know that. Anajua hizo zote hiyo chat.
Tena kuonyesha chat zao ziko wapi.
Ndio hiyo. Hebu soma hii. Ulidhani sitajua? Shika simu ni yako, angalia.
Ni nini wa?
What is going on?
Kwani kuna shida?
Huyu Moraa ni nani kwako
Yaani unaniletea hadi co wife kwa nyumba, like serious.
Si co-wives. Nilikwambia aje? Kwanza Moraa mliongea naye, mimi sijui historia yake hadi akuja. Mliongea naye ndo akakuja.
Na hii yenye nakutumia umkujie na Pampers, what is the meaning of this? Mtoto wangu nanunulianga Pampers.
Hizi ni jokes, hizi ni jokes tu tunafanya na yeye.
Yes. Salama sana.
Jokes.
Yeah.
We love you. I can't mind losing my angel.
Ni nini uelewi?
Wetu si malaika, seriously. Mtoto wetu si malaika. Ujue sahii nimetulia. I just don't want to be dramatic. Hebu niambie ukweli. What is going on? Because I can see it's very clear and frank that you guys have been cheating on me.
Ulikuwa unaleta hata co-wife kwa nyumba bana.
Ananiletea hadi kwangu.
Unajua-
Acha nikwambie ukweli by the way. Unaona huyu Moraa? Nakwambia she's a long story. Ni ule mtu mwenye huwezi taka hata kupea example naye. Moraa sleeps with every kind of man that she finds on her way. Yani hadi sijui nikuelezea aje. Moraa amelala na huko campus, amelala na lecturers. Hadi kuna time alikuwa ametrend, alikuwa amelala hadi na gateman wa shule na akachukuliwa hizo video, na ye mwenyewe ndo atakuja kunionyesha hizo video. So I don't find it logic akikuja kunicheat na all in the name of homie, anamleta hadi kwangu. Acha nikwambie, ever since tumalize shule, ye alipatanga job before mimi cause nilikuwa maternity leave and all that nonsense. Sasa contract yake imeisha last year. I didn't want to ashame him walai, cause we've been together, we've been through thick and thin together. So mi nimekuwa nikimshikilia all that time. Nikapatanga job kama cateress. Hebu kwanza nyamaza niongee. Nikapatanga job kama cateress na kamshahara kidogo yenye nalipwa hiyo time, na yeye Moraa akaingia into the picture. I called it. Usinikaribie, hebu ngoja kwanza niseme, hebu ngoja kwanza niongee, sawa? Nimekwambia uni explain hiyo hujaniambia, sawa? Tulie ni haya, nikapatanga job kama cateress. Mimi ndo nimekuwa nikilipa bills, hosting two big people in my two adults na moja ako na hadi mtoto kwa. Hebu rudi hapo, hebu rudi hapo. Mimi hata sitaki ukinikaribia walai, utanipandisha hasira na sitaki. I just don't want to be that dramatic. Unaona nimetulia? Sitaki kuwa dramatic, tafadhali usinikaribie.
Nikwambie.
Hosting two adults in my house, paying all the bills all alone, na mshahara yenye kidogo napata walai. Hadi sometimes I don't find money to send back home because sasa I have to cater for him. I have to, lazima nifunike shame because yeye ni bwanangu wenyewe. Sometimes life inaendanga inakuhumble, lakini you never know about tomorrow. Inaweza Come on, si wachane tu na mimi.
Tulia, tulia.
Shida yako ni nini? Usiniguze walai.
Ni nini uelewi?
Sizo chat zina explain kila kitu. Hadi simu yenye unaona kinicheat nayo ni mimi nilimnunulia shwali. He lost everything, he lost everything. I'm the one. Sitaki kusema but hey.
Mkubwa, mbona lazima uite huo msichana juu hata kwa hiyo pan
Hadi anamleta kwa nyumba to make matters worse. We live in a one bedroom apartment. Hadi tulifanya kufukuza mboch cause we couldn't stay sisi wote huko hivyo. At least basi Moraa apate kwa kulala. Yeye analalanga sitting room, sisi tunalala bedroom. Sometimes even it becomes hectic kulala juu ya mtoto wake. Mtoto hatajafikisha 6 months. Anashindanga akilia everywhere.
Anashindanga akilia usiku. Mtoto wangu hadi anashindanga akiniuliza, "Mama, watu wataenda lini?" But sasa sizimfukuza cause every time namuuliza, "Moraa, what are your plans?" Ananiambia bado mambo yangu nani haijaenda vizuri. Soon nitawaondokea. Nikimwambia, "Oya, Denno, usiongee na Moraa juu sasa siku zake," alisemanga anakuja ku stay for some few days. But sasa imekuwa so long. Amekaa, amekaa, it's almost approaching a month, bado hajaenda. Sasa mi nikimwambia usiniongeleshe, usiniongeleshe tafadhali, sawa?
Lakini iko angalia, lakini tunaweza ongea tu haiko mambo
Usiniongeleshe, hakuna kuelewana, tunaelewana hapa. Unaniletea hadi co-wife kwa nyumba.
sitaleta kwa nyumba.
Co-wife kwa nyumba, like serious.
Yeah, leta kwa.
Na mnaambiana sijui Milka ataenda lini. Where was I to go? In my house, mi mwenyewe ndo nalipa rent alafu
Nilimwambia aende.
Yeye ndo yeye anakupigia.
Na si yeye.
Shika hiyo simu, si ni yeye anakupigia.
Si yeye. Kidogo tu nakupiga kidogo bro.
Sijui aki men, aki men, aki men. Kwani mnatakanga mfanyiwe nini?
Moraa nilimwambia aende.
Nini sijakufanyia, like seriously?
Nilimwambia atoke. Mimi simtaki.
Ulimwambia toke. It's Moraa not Milka.
Aende.
Get the point right. Sawa? Moraa not Milka.
Moraa nilimwambia aende.
There's a difference between, ama ni juu mi si Mkisii kama nyinyi.
No.
You know sometimes wanafikanga kwa nyumba, mi nakuta tu wakiongea Kisii, nashikanga tu kidogo kidogo, I don't get every concept yenye wanasema. So unasikia wameongea, wameongea, wamecheka. Me, I just don't bother cause hawa say tumekuwa friends for long, so I just don't, sionangi kama kuna anything spooky inaweza kuwa ikiendelea katikati yao. Only to come here. Hadi thanks bro, umefanya nimejua ukweli. Cause all along nilikuwa tu nimekaa kwa mi niwalipie hizo pesa zenye zote nimekuwa nikikopea, so umekuwa ukipatia Moraa.
Mimi simpatiangi pesa.
Si ndo hizi message zinasema tu very clearly umekuwa ukimtumia pesa all the time. "Babe, nitumie pesa, niko na emergency." Mimi nakosa kutuma pesa ushago nikupatie, ukapatie mtu mi nalisha, namvishia hadi mtoto wake, nikienda shopping ya mtoto hey, Jesus. Somebody wake me up and tell me this is a dream. Seriously?
Sasa Moraa si ni pesa yetu.
Moraa ni beshte yenyu ama Moraa ni kwa wife wangu? Huyo mtoto si ni mtoto wako?
Hapana, sio.
Guy, acha nikwambie. Moraa hadi nashuku ako na ukedi walai. Juu Moraa hakuna mtu. Unaona sasa nikwambie, unaona hata ukamtext tu sasa hivi unaweza kupatia hata namba yake. Umwambie I want us to meet. Anaingia box tu hapo hapo. Ananga second thought. Hapo hapo na Moraa kai. Moraa sidhani kuna mwanaume kwa hii Kenya yote hajalala na yeye. Kila mtu amepita na yeye.
Lakini
And then of all the people, like seriously. Venye mimi nimekuwa tu loyal kwako, ni nini sijakufanyia?
Mimi silali na
Wewe ulali na Moraa, chat zinasema nini? Na ni katikati yenu.
Hiyo hata sielewi ni ya nini.
Hata sijui kwenye zilikuwa zimefichwa.
Hata sielewi mimi. Wewe umewahi ona si unakuanga na hii?
Uelewi? Si unajua kusoma, si unajua kusoma.
Si unakuanga na hii simu kila siku.
Ndio nashangaa hizo chat zimetolewa wapi juu zilikuwa tu.
Mimi hata mimi sijui. Si wewe ndio unatumianga hii simu.
Seriously, yaki men.
Ama wewe si ndio unatumianga hii simu most of. Wewe ndio unakuanga na hii simu.
So unataka kusema mimi ndo nilikuwa na text Moraa?
Mimi sijui ilikujaje.
Unajua unanikasirisha walai.
No, mimi
Unataka kusema mimi ndo nilikuwa na text Moraa, si ndio?
simwambie
Mimi ndo nilikuwa namwambia, yeye ndo alikuwa ananiambia nimtumie, nimletee Pampers tano large, si ndio?
Mimi hata sielewi, hata sijui Pampers ni nini.
Si ndo hizi message unamwambia Misa, I can't mind losing our angel.
Hata si wewe ndio unanunuanga, si wewe ndio unanunulianga mtoto, mimi sijui.
Mtoto wetu si malaika. Mtoto wetu si malaika, like seriously. They know after all, this is how to repay me.
Sielewi.
Ai.
Mbona unaniita tena?
Wallahi, if you dare touch me mamangu, I'll do something crazy. Sawa, usinikaribie na usiniguze na
Mbona pe? Si Moraa nilimwambia atoke kwa nyumba, simtaki.
Uliambia Moraa ama ulimwambia Milka ndo anatoka?
Nilimwambia Moraa.
Uliambia Moraa ama ulimwambia Milka ndo anatoka?
Moraa ndiye anatoka.
Moraa ni nani?
Ni hiyo rafiki yetu yule.
Ulimwambia Milka ndo anatoka.
Mimi hata kwanza sijui alifika aje kwa nyumba.
Hadi I'm glad. I'm glad walai nimejua ukweli. If you only knew the plans that you guys nilikuwa nazo kwenyu.
Mimi hata sijui alikuja aje.
Yani mi nafanya everything, everything. Na hadi mabeshte zake wakikuja, acha nikwambie. Mabeshte zake wakikuja sometimes nyamaza, nyamaza, nyamaza na uache kunishika, sawa? Mabeshte zake wakikuja, I'm the one.
Kuna vitu hufai kuongea kwa hufai kuongea.
Mnaongea na nani? Hii kitu inaishia hapa, sawa?
Mabeshte zake wakikuja, mi mwenyewe namtumia do kumcover shame. Wanafanya kila kitu, mi mwenyewe natoa pesa zangu, nawapikia, nawafanyia kila kitu. Kwani mnatakanga mfanyiwe nini shwali? Mshahara yenye kidogo tu napata, mi mwenyewe ndo na cater for everything simply because you're down and maybe sometime utakuwa up. Tusaidiane.
Bado Bado
Jesus. Mnasaidiana na nini? Mi nakuacha kwa nyumba mnakulana na homie wa. Mi nakuacha kwa nyumba unanicheat na kwa hata una guts, hata unaniletea co-wife kwa nyumba.
Hata ukitoka mi huwa natoka asubuhi naenda kucheza.
Unatoka kwa
Naenda kucheza game na wenzangu. Hmm? Naenda
Hakuna game unaenda kucheza.
It's fine for this.
This thing is very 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 simple.
Dada ulipo
Mimi si amechukua simu yangu, si ameangalia. Mbona mimi si cheat? Mbona unicheat surely? Unicheat na Moraa surely. Knowing very well that girl is a dark spot.
Nakwambia sielewi, sielewi how comes mimi na chat na Moraa.
Ah, si ndo hii namba yake, si mimi ndo niko nayo hadi nimejua. Hizo chats zenyu ziko very clear hapo.
Labda ilikuwa fantasy.
Kubwa una apologize tu. Kuna very good girl.
Hakuna apology nasikiza walai.
Na mimi nimekwambia she's for keeps.
Ya, hakuna apology nasikiza walai.
Accept tu vitu then unakubali.
Ah,
But mistake una make kama ni kwa wife kwa nyumba moja.
kwa nyumba she sleeps in the couch, I sleep in the bed.
One bedroom.
We live in the same house.
Mimi sielewi hata huyu demu alifikaje kwa nyumba. Mimi nilikuwa natoka zangu ku watch game.
Si mlikuwa mna chat ukimwambia
Nilitoka ku watch game, kuingia kwa nyumba nikapata wako wawili.
Ndo maana angekuwa approach directly akwambie nataka kukuja Nairobi. You had to tell her to use me simply because she knew akinitumia nitakuwa easy ya kukuconvince akuje na ungekataa, si ndio?
Si ni pesa yako pia.
Ebu tell me when did all this nonsense start? Because the last time I checked ulikuwa unaongea evil about Moraa.
Moraa bado mimi si mpenda wala.
Hujampenda na umemzalisha. Come on. Hizi ni gani? Ai.
Baby girl huyu anakupima, huyu anakuwaste time.
Ai, walai, walai ananipima shetani.
Mimi siwezi mtetea.
Yes.
Bro, siwezi kukutetea. Kama nyinyi mwende tu mdiscuss tu, siwezi watetea.
Bro, umeangalia simu yangu umeona. Hakuna, unaona sahi sahi. Unaona hivi venye umeniona. Mark my face. This is the last time you're hearing from me. Nimeenda kwa nyumba nichukue mtoto wangu na vitu zetu and this will be the last time utatuona. So you have your angel with Moraa. Endeleeni na maisha yenu. Hata hakuna kitu nabeba. I'm just carrying whatever belongs to me na wachia vitu zenyu zote na mimi naishia. Bye bye. Au na usinishike na usini.
Kata na dem mzuri ako na furumba na kila kitu. Hii mena mena. Sema tu ukimpatia mrembo aje bado tu tabia ni zile zile. Ninyonge tu hiyo kitu ndugu.